Bwana Yesu apewe sifa, watu wa Mungu, mahali popote pale mlipo, ninawasalimu kwa jina la Yesu Mwokozi wetu na Mungu wetu aliye hai. Bwana awabariki sana. Niko hapa mbele yenu leo, nina jambo jipya ambalo ningependa niwafahamishe kidogo. Nafikiri kwa wale ambao pia huwa wanapenda kutazama vipindi vyetu kwa muda kadhaa, maana mara nyingi imezoeleka kuona tupo watu wawili, unaniona mimi lakini pia Shebi Alawi. Sasa Shebi Alawi ana niseme miezi kadhaa hajaweza kuonekana na kuna sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu. Shebi Alawi kuna vitu viwili ambavyo ninavieleza hapa, vyote vinahusiana na Shebi. Cha kwanza ni kwanza alipata changamoto Shebi pale anapoishi, vile vifaa vya production aliibiwa kule ambako anakaa yeye, alivamiwa kwenye ile nyumba kwa akaibiwa vifaa vya production. Kwa hiyo ile laptop ambayo pia alikuwa anatumia kurekodi ikaibiwa pia. Kwa ndio maana una miezi kadhaa hujaweza kumuona, na uchumi wetu kwa sasa sio mzuri, na ndio maana umeona hajaweza kurudi au kuendelea na kazi hapo, lakini yupo. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa aliibiwa hivyo hiyo laptop hapo, vifaa hivyo, laptop ikawa imeibiwa. Kwa hiyo lakini jambo la pili, tumekaa naye muda mrefu Shebi ni ndugu yetu sote, na mara nyingi mtu ukiwa na jambo lako lolote, mara nyingi inapendeza kuona unashirikisha ndugu zako ambao mko nao pamoja, kama ulivyo wewe ndugu yetu ambaye uwe Tanzania, uwe Kenya, uwe Uganda, uwe Rwanda, uwe Burundi, uwe Amerika, uwe Europe, uwe bara lolote lile na nchi yoyote ile. Shebi Alawi ni kama mimi. Kwa tumekuwa hapa tukifanya vipindi ambavyo vipindi hivi sio burudani. Ni vipindi ambavyo vimekuwa vikituelimisha, vikitujenga, vikitufunulia yale ambayo tulikuwa hatuyajui. Kwa kuna baraka nyingi na elimu kubwa ambayo tumeipata kupitia hapa, na elimu hii ambayo ilikuwa nikifanya mimi pamoja na Shebi kupitia wale watu mbalimbali ambao tulikuwa tunafanya nao. Kwa hiyo Shebi sasa hivi anataka kufunga ndoa. Yupo kwenye process, nafikiri ndoa yake imekaribia kabisa. Kwa hiyo sasa mara nyingi kama wanafamilia, mara nyingi huwa tunapenda kushirikishana. Unajua sisi wa Afrika tuna tamaduni zetu. Tamaduni kwa mfano kuishi kijamii, ile community, kuishi kijamii ile, au kuishi kinzengo. Nzengo kwa maana kushirikiana na watu. Kwa hata mambo yetu mengi huwa tunashirikiana na watu. Kwa mfano juu ya habari ya mambo ya kijamii kama vile harusi, sherehe, huwa tunashirikisha watu ili watu waweze kufika kwenye sherehe pamoja na vitu vya namna hiyo, kwa sababu sherehe pia huwa sherehe, ukishasema sherehe maana yake inakuwa na watu kadhaa. Kwa hiyo Shebi Alawi anataka kufanya sherehe, kufunga ndoa. Kwa hiyo sasa tukasema ni vema tuje mbele yako hapa kwa ajili ya kukushirikisha wewe mwana wa Mungu mahali popote pale ulipo, ambaye tumekuwa pamoja hapa. Unajua harusi nyingi pia na sherehe huwa zinahitaji mchango. Kwa hiyo kwa pamoja tuweze kujitoa kwa ajili ya kumsapoti ndugu yetu Shebi Alawi katika jambo lake hili aweze kufanikisha. Lakini pia ukiwa uko vizuri pia unaweza kutusaidia kwenye habari ya vifaa hivyo vya production, ukatusaidia tukapata ili kazi pia zikaweza zikaendelea, vitu vya namna hiyo, mtu wa Mungu mahali popote pale ulipo. Kwa hiyo kwenye skrini ninaweka, au hizi namba ambazo naziona kwenye skrini ni namba za Shebi Alawi. Hiyo M-Pesa hapo ni namba yake. Kwa hiyo tukuombe utusaidie support yako ya mchango wa harusi, lakini pia na vifaa hivi vya production. Lakini pia nikuombe ikitokea unatoa kama mchango wa harusi, basi useme huu ni mchango wa harusi, ili iweze kutofautishwa. Kama unatoa mchango wa hivyo vifaa vya production, pia uweze kusema hii ni ya production. Kwa hiyo Mungu akubariki sana mtu wa Mungu, lakini nikusii nikuombe kama ambavyo tuko pamoja hapa kila siku tukielimika pamoja, tukijifunza vitu vingi, basi na hili pia ushiriki pamoja na sisi. Mungu akubariki sana na ubarikiwe utakaponyosha mkono wako kwa ajili ya kutoa. Amen.